Issues across the country.
Close to 400 teen mothers across Embu County who dropped out of school as a result of pregnancy have a reason to smile after they were given full scholarship by the office of the woman rep Pamela Njoki. The move will enable the young mothers to go back to school starting January and continue with their studies throughout the program dubbed Restored Hope, funded through National Government Affirmative Fund, NGAAF. The beneficiaries include first cohorts enrolled when the program commenced in January 2024 and those who have enlisted for the second phase to commence January 2025. According to the woman rep speaking while dispersing checks worth over 3 million shillings to the beneficiaries at Siakogo Girls High School in Mbeere North Sub-County, Ms. Njoki said she was confident the program will assist the girls.
Nikaolewa for 4 years, maisha ya ndoa ikakuwa ngumu, nikatoka, nika struggle sana nikiingia shule, mamangu hakuanga na fees. So 2024 January our mom Double Hen akatuchukua akaturudisha shule, sasa akatulipia fees yote ya the whole year. I'm happy, sasa niko form 3 naenda form 4. Nafurahia sana juu alirestore hope yangu na pia hope ya sister yangu. Shule hakuna stress juu nimelipiwa kila kitu, alinibuyia uniform.
Nilidrop, nikaenda nje nikakaa miaka 3. After all, I was not, sikuolewa yani. Nilienda nikapata mtoto, mzazi akaona so vizuri nikae nyumbani. Nilikuwa nime lose hope 'cause I had seen my destination, but God restored it. Sasa naelekea form 3, nilikuwa form 2 na studies nasisikia vizuri, sikuwa nimesahau by the way. Ziko sawa na nitaendelea vizuri na masomo. With God everything is possible.
Huu mradi tumeanza pia wa boy child na tunauita Restoring Hope, lakini leave him not behind, yani asiachwe nyuma. Tukiinua msichana pia kijana pia tumuinue, kwa sababu wamama wasichana wetu wataolewa na kina nani tukiacha wanaume nyuma? Kwa hivyo tunawahitaji pia katika jamii na katika shule zetu, na kwa hivyo vile tumeanza hivi itaongeza idadi ya wale vijana ambao wanataka kurudi shule kusoma na kufanya courses tofauti tofauti.
Well, good news there for the teen mothers. Cane farmers as well as residents of Busia County held demos outside.